Mchezo kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Simba wa Teranga Senegal umemalizika kwa Simba wa Teranga kupata ushindi wa mabao 2-0 na Tanzania wakiondoka vichwa chini kwa kupoteza mchezo wao wa kwanza. Pembeni yangu ninaye shabiki wa Taifa Stars ambaye amesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Cairo kwa ajili ya kuisupport Tanzania. Amepokeaje matokeo?
Kwa kweli tumepokea kwa salama.
Habari yako? Unaitwa nani?
Naitwa Hagila Evarist.
Agile, wewe ni moja kati ya Watanzania wachache waliojitokeza kutoka Dar es Salaam mpaka Cairo. Unazungumziaje mchezo kwa ujumla?
Ya, mchezo haukuwa mbaya sana, mchezo ulikuwa mzuri, vijana wamejitahidi, lakini wenzetu walikuwa bora zaidi. Nadhani kila mtu ameona mpira.
Unadhani tulizidiwa wapi katika mchezo?
Tulizidiwa mchezo nyanja zote, kwa mfano katikati, wachezaji wetu hawakuwa active, walikuwa wanaonekana hawana fiziki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunahitaji kwa kweli kutengeneza timu kuanzia chini, sio tunapanda daladala tunapandia ubungo, hapana. Mimi nadhani hatuna cha kulaumu, hicho ndicho tulichokivuna.
Unaiona nafasi tukiendelea katika next round?
Ya deciding match ni ya Senegal. Kama Senegal tutaweza hata kutoa draw kwa Senegal, tutakuwa bado tuna imani ya kwamba
Senegal Algeria. Senegal sio
sorry, Algeria. Kama tutaweza kutoa draw au kushinda mechi inayofuata ya Algeria, maana yake tumejiwekea mtaji wa kupambana kwenye mechi ambayo itakuwa inaamua nani anakwenda na nani anabaki.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani
Ramadhani, labda wewe umetokea wapi? Unaishi hapa Misri au umetokea?
tokea Temeke Wireless, Dar es Salaam.
Umepokeaje matokeo ya Stars?
Matokeo tumeyapokea kwa shingo upande, tumeyapokea vibaya, sio matokeo mazuri, hayafurahishi kwa kifupi.
Ulikuwa unaamini tuna uwezo wa kuwafunga Senegal?
Game ilikuwa nyepesi, sema no sweat, tutajipanga game ijayo na Kenya, nafasi bado tunayo, bado tunaiamini timu yetu.
Pembeni yangu kuna brother mwingine ambaye pia naye ametoka Dar es Salaam kuja kusupport Tanzania. Brother, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi. Unaitwa nani?
John.
John, umepokeaje matokeo haya?
Matokeo nimepokea sio mazuri, lakini nashukuru tumejitahidi kwa uwezo wetu, tunajipanga mechi ijayo, Mungu akijalia tutamfunga Kenya, nafasi tunayo tutamwangalia na Tunisia. Na
Unadhani kwa mpira tuliocheza huu leo tunaweza tukapata matokeo dhidi ya Kenya?
tutajitahidi tutapata matokeo kwa Kenya.